Bana mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, muda huu hapa tupo kwenye uwanja wa taifa wa Julius Kambarage Nyerere ambapo Diamond Platnumz akiwa na crew yake nzima WCB kama ambavyo unamuona muda huu amekuja kwa ajili ya kumpokea msanii kutoka nchini Congo ambaye anajulikana kwa jina la Koffi Olomide. Sasa kitu ambacho mpaka sasa hivi hatujajua Koffi Olomide amekuja kufanya nini hapa Tanzania. Nadhani hii ataiongelea mwenyewe Diamond Platnumz. Kama ambavyo unaona muda huu Diamond anakaguliwa hapo ili kuweza kuingia ndani na kumalizia taratibu nyingine ili za kuweza kumpokea msanii huyo kutoka nchini Congo. Sasa najua majirani mtakuwa mnajiuliza wawili hao watakuwa na kolabo au kuna nini ambacho Koffi Olomide amekuja kukifanya hapa nchini Tanzania. Biashara hilo mimi sijui, muziki hilo mimi sijui. Kitu ambacho unataka kufanya ni kuendelea tu kufuatilia Carrymastory TV kwenye Instagram page yetu na YouTube channel yetu ili kupata mwendelezo wa hiki ambacho kinaendelea hapa kwa wawili hawa Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide. Bana, kama ambavyo unaona sasa hivi ni photographer wake hapa anaye anakaguliwa ili waweze kuingia ndani, na kama ambavyo unamuona kuna manager wake Diamond Platnumz Mendes himself naye akiwa anaangalia kijana wake akati anakaguliwa na nini ili waweze kuingia ndani. Sasa kitu ambacho najiuliza hapa, huyu bodyguard naye wa Diamond Platnumz naye atakaguliwa, ataingia ndani au atabaki hapa hapa? Hebu niambie wewe unadhani nini? Okay, kidizani kama namuona naye anabaki hapa hapa, sio kesi. Mendes naye anakaguliwa kama ambavyo unaona, asija kama ameingia na bomu bure. Wa majirani, nadhani hii itakuwa ni kitu kizuri sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, nadhani hata kwa mashabiki vile vile wa Koffi Olomide, msanii kutoka nchini Congo. Nadhani kuna kitu kizuri ambacho kinatarajiwa kuletwa kwa wawili hawa, au sio? Nani anajua, inaweza kawa ni funga mwaka, ngoma ya kufungia mwaka au biashara wawili hawa wamekuja kufanya hapa Tanzania. Sasa mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, kama ambavyo unaona muda huu hapa, nadhani ndo anatoka ndani kumpokea huyu mgeni wetu au mgeni wa Tanzania wote, mgeni wa mashabiki wa Diamond Platnumz. Tunamwona Diamond Platnumz akiwa ametoka kumpokea mgeni huyu ambaye ni Koffi Olomide, ni nguli wa muziki wa dansi kutoka nchini Congo. Mapokezi kama ambavyo naona anapokewa na warembo, akikabidhiwa maua, akipeana mikono. Ni utaratibu mzuri of course, nadhani umewekwa kwa ajili ya kumpokea msanii huyu nguli kabisa wa muziki wa dansi. Kama ambavyo nilisema mara ya kwanza kabisa, nadhani kutakuwa na kolabo, na kama si kolabo basi kuna biashara inakuja kufanywa, na kama ni kolabo basi itakuwa ni nyimbo ya taifa. Kama ambavyo namuona Koffi Olomide ni mzee wa kutupia. Huyu jamaa mimi waga nahisi akosage kwenye kuvaa, japo sometimes huwa anatuvaliaga masketi yale sijui manguo gani, lakini sio kesi hayo, tuachane nayo. Kama ambavyo unaona.
Welcome in Tanzania.
Thank you very much.
You have arrived in Tanzania. People want to know exactly your objectives, Tanzania.
I'm the guest. I'm hosted by the king of the country, Diamond, someone I like, I love from long, long time. And we have done a small good job for you. And you will know more later.
I'd like to know when and where the first time did you meet Diamond?
When, Like
And where? And where?
I mean, when was the first time you know me? When did you start to know me? That's the question.
This one? 10 years ago.
No, this is not the first time to be in this country.
I love Tanzania. Everybody knows I love this country. I have so many friends here. And the opportunity to do something and sound for Africa, for the world, I couldn't refuse, I couldn't miss the opportunity. Please, my English is, I'm French, huh? So
Why Diamond is king to you? He's the king of the country. Why Diamond is king?
I don't know, that's God. But he's really definitely the king of Africa, of this country.
I see Diamond Platnumz here in a collaboration.
What? What do you say?
I see Diamond Platnumz.
Do you have any collab?
Yeah, in a collab.
What do you mean?
Do you have a song with Diamond Platnumz?
Yes.
That's why you're here, right?
Yes.
Right.
Yes.
Diamond imekuwa kama surprise.
Yeah, kweli surprise, iko surprise.
Watu wengi tukitegemea tunakuona leo uko na Koffi.
Kweli.
Father anaweza kusema miongoni mwa Wakongwe wa Afrika.
Kabisa. Yeah.
Labda kidogo kuhusiana na ujio wake.
Well, first of all, Koffi is more than a good father, more than a king. Like, you can't talk about African music if you won't mention Koffi. If you ask me, he's the real king of African music. And if you're the king from Africa, then you're the king of the world.
Because African music is the world music.
Yes.
As we know, all the music they're taking from us. So to me, getting opportunity to work with Mopao is a dream come true. And we've done a song and we're here to shoot music video and we're going to release this song as soon as possible. Na ni kiukweli kwangu mimi ni heshima kubwa, ni faraja kubwa sana. Because since when I was a little kid, I used to watch his music, dance to his songs and all that. So getting opportunity to work with him, kufanya nyimbo na yeye ni heshima kubwa sana. Na nashukuru sana Mwenyezi Mungu kila siku anipigisha hatua na nyimbo ikitoka watu wataipenda sana na haina muda mrefu inatoka. Yeah, so iko ghafla imekuwa eh? Kwa sababu Koffi mimi ukiniuliza yeye ndo mfalme wa hii Afrika. Unajua ameanza kuimba miaka 30, 30 years back. Mpaka leo yuko anaiti. Ndugu yangu sasa tunaona anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka. Mimi mwenyewe natamani nipate hata miaka 15 tu niliendizi hiyo hiyo. Sherehe kwa makini. Ana miaka zaidi ya 30 mpaka leo. Ndugu yangu nitafanya mbona nani Afrika zaidi yake?
Majirani, kama ambavyo umewasikiliza wawili hao, umemsikiliza Mopao, Koffi Olomide na Diamond Platnumz. Kama ambavyo umemsikiliza vizuri, Mopao aliulizwa amemjua Diamond kwa muda gani, amesema ni zaidi ya miaka 10 anamjua huyu kijana, au sio? Ni kitu kikubwa sana, na vile vile amempa heshima ya kumwita yeye ni mfalme wa Afrika. Imagine, mfalme wa Afrika na mfalme wa hii nchi, akimaanisha Tanzania. Kuna mfalme mwingine, hilo mimi sijui. Na vile vile kuhusiana na kile ambacho nilikisema mara ya kwanza kabisa kuwa kama wanabiashara au kuna collaboration yote, nadhani hilo swali amelijibu vizuri na kusema kuwa watu wawili hao wana collab ambao wanaenda kuifanya hivi karibuni na soon as possible. Diamond Platnumz amesema wataenda kuiachia kwa sababu hakitakiwi kulala kitu, au sio? I hope itakuwa ni ngoma ya dunia, itakuwa ni ngoma kufungia mwaka kwa Diamond Platnumz pamoja na Mopao. Ai, sasa mimi na furaha kukwambia wewe mpenzi mtazamaji wa Carrymastory, kuendelea tu kufuatilia channel yetu ili uendelee kupata ma updates yote ambayo tumekuwa tukisogezea karibu. Mtu ambaye anafanya unaona matokeo yote ni Danson TK, mfollow kwa Instagram account yake ili utishe bana. Mimi ni mmoja watu ambao unasubiri sana collab hii ya Diamond Platnumz featuring Mopao aka Koffi Olomide. Hebu dondosha comment yako na niambie ni kitu gani unategemea kwa hawa wawili hao, unategemea hiyo ngoma itakuwaje, jinsi ambavyo unamuona Mopao, Koffi Olomide na jinsi ambavyo unajua ufanyaji wa kazi wa Diamond Platnumz pale inapokuja kwenye hit song. Dondosha comment yako na uniambie. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi. Kitu ambacho naendelea kukukumbusha ni kusubscribe YouTube channel ya Carrymastory TV ili uendelee kutisha zaidi. Bana Danson TK, hebu wape vitu. Kama ambavyo unaona muda huu hapa gari ya Diamond Platnumz wameshaingia kwenye gari, Koffi akiwa ameingia kwenye gari, vile vile Diamond Platnumz nadhani na crew nzima ya WCB ikiwa ndani ya gari, na muda huu nadhani wanajiandaa kwa ajili ya kutoka, waendelee sasa, sijui wanaendelea wanaenda hotelini au wanaenda studio, kwa sababu najua hawa wawili ni wazee wa kazi, na kama ambavyo namjua Koffi Olomide ni mtu wa kazi, amedumu kwenye muziki kwa muda mrefu sana. By the way, mimi nimekuwa nikikua nikimuona yeye, yani nimekuwa naona jinsi ambavyo anafanya muziki, na shabiki mzuri ni mama yangu, amekuwa akiplay zile nyimbo kwenye cassette na nini. Nadhani hata wewe utakuwa na kumbukumbu nzuri kuhusiana na Mopao au Koffi Olomide. Jamani, sasa kama ambavyo unaona.